Habari Leo linaandika bilioni 39 zatengwa kukabili foleni Dar es Salaam, na vinaonekana hapo vipaumbele waziri wa uchukuzi, ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa alipowasilisha hiyo bajeti yake pendekezwa. Lakini Kitwanga anasema serikali haifichi mkataba wa Lugumi, asisitiza wabunge kufuata taratibu kuona mikataba. Lakini kuna habari hii inasema iko juu kabisa pale, waliorekodi video ya kujamiana kortini leo. Kianda Madanga, naomba ukurasa wa pili unifungulie kidogo. Hii ni kwa faida ya wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanashiriki vitendo hivyo vikinyume cha sheria. Sikiliza hii inasema hivi. Kifungu cha 14(1) cha sheria hiyo ya makosa ya mtandao kinasema mtu hatachapisha ama kusababisha kuchapishwa kupitia katika mfumo wa kompyuta pornografia ama pornografia yoyote iliyo kisherati au chafu. Lakini kifungu namba 2 14 hicho cha sheria hiyo kinasema mtu aliyekiuka kifungu kidogo cha kwanza atakuwa ametenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika iwapo ni uchapishaji kuhusiana na A pornografia kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 20 ama kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miaka 7 au vyote kwa pamoja. B pornografia ya kisheria au chafu kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 30 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miaka 10 au vyote kwa pamoja. Mtazamaji wa Channel 10, nimelazimika kusoma habari hii na kwa undani kidogo kutokana na mambo ambayo yanaendelea kuendelea katika jamii yetu ya kutumia vibaya mitandao ya kijamii. Twende gazeti la Nipashe sasa. Nipashe linaandika Ukawa walizidi bunge maarifa. Aya, habari nyingine nasema mahakama yatupa kesi ya ubunge ya Kafulila. Raia Mwema linaandika tumbua tumbua, Magufuli awatisha mawaziri wawili, wenzao wabaki vinywa wazi kikaoni. Habari nyingine nasema hujuma kubwa sekta ya ngozi. Aya, mwekezaji auziwa kijiji, wananchi walia. Ukurasa wa 5. Uhuru linaandika vipaumbele vya ujenzi hadharani. Aya, Kafulila aangukia pua. Ukurasa wa 3. Luhavi atoboa siri kutemwa kwa Lowassa. Zanzibar Leo linaandika wazee CCM kumfunga paka kengele, wawatolea uvivu wajumbe baraza la wawakilishi, washangaa viburi kuwabeza wananchi. Haya, TRA ya kusanya milioni 44 Februari na Aprili. Mtanzania linaandika upinzani wa mtega JPM, flyovers kila kona Dar es Salaam, ATCL kupewa ndege 3. Majira, Kafulila aanguka kesi ya ubunge. Mahakama Kuu Kanda ya Tabora yatupilia mbali madai yake, mwenyewe apinga sasa kukata rufaa, asema atatumia hoja 4. Haya, Chadema yazidi kuvalia njuga Lugumi, lakini kuna habari hapa Magufuli ameifanya nchi iwe na mwanga. Hiyo ni kauli ya askofu mkuu wa pili wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania, Dr. Brown Mwakipesile. Daily News. Daily News linaandika shilingi trilioni 49 kuboresha miundombinu. Hilo lakini ni ombi la Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ikiomba kuidhinishwa kwa kiasi hicho katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha. Habari picha, kiongozi wa mbio za Mwenge Bwana George Mbijima wa pili kushoto, mwenyekiti wa hospitali ya Regency Dr. Rajni Kanabar wa pili kulia na mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi katika picha ya pamoja mara baada ya kiongozi huyo wa mbio za Mwenge kitaifa kufungua jengo la kisasa la huduma za afya katika hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam. The Guardian linaandika waziri wa mambo ya ndani katika vita ya kujinusuru kutakiwa kujiuzuru na wabunge. Anatajwa kuwa waziri wa kwanza wa Rais Magufuli kukabiliana na tuhuma kadhaa, ingawa mwenyewe amekana. Aidha, tuhuma dhidi yake ni jaribio kali kwa Rais Magufuli katika mapambano yake dhidi ya rushwa kwenye serikali yake. Haya, jaji mkuu awekwa kitimoto kufuatia maoni yake kutetea sheria tata ya mtandao.
Michezo, tunaanza na gazeti la The Guardian linaandika inaonekana kana kwamba vile Yanga ina kazi laini kutinga hatua ya nane bora ya michuano ya Afrika, lakini dash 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 dash. Haya, bondia Kamote kuzipiga na Malawi katika pambano lisilo kuwa la ubingwa. Daily News linaandika Yanga inajitupa uwanjani nchini Angola kuwania kutinga hatua ya nane bora ya michuano ya Afrika. Shirikisho la mchezo wa riadha Tanzania lina hakika sasa ya kuongezeka kwa idadi ya wanariadha watakaowakilisha Tanzania katika michuano ya Olimpiki ya Rio de Janeiro mwaka 2016. Aya, kuna habari pale chini inaandika Wanga. Huyu ni Alan Wanga, striker Mkenya anayechezea Azam Football Club alikojiunga naye akitokea El Merreikh nchini Sudani. Ameelezea sababu za kuchemsha katika ligi kuu soka Tanzania bara kuwa ni pamoja na muda mchache wa kucheza. Majira, Yanga kama kumsukuma mlevi kwa Sagrada. Haya ndivyo anavyoandika Majira. Tanzania Mtanzania linaandika Yanga kumaliza kazi Angola leo, ngoma Tambwe walizwa waibiwa mabegi yao. Meya Da apongeza ubingwa, awatakia kila laheri. Lakini pale juu Master J anakwambia kufanya video ya milioni 30 ni upuuzi. Haya, lakini ngoja Malanga Kiranda, hapa kuna kibonzo hapa. Kibonzo hiki daktari na mgonjwa wanaongea. Daktari anauliza, anaongea, ukimeza dawa unywe maji mengi. Daktari anamwambia mgonjwa huyo wa kike anasema sawa, nitapita baa. Daktari anamuuliza upite baa sasa kufanya nini? Mgonjwa anasema hujui bia zina maji mengi. Kazi kweli kweli. Zanzibar Leo, Simba kuimarisha benchi la ufundi ndio habari kubwa kabisa. Uhuru, habari kubwa kabisa Uhuru linaandika Simba ya ichana TFF yadai ilivurunda upangaji ratiba. Aya, Liverpool Sevilla apatoshi Europa. Aya, Yanga kuivaa Esperanza leo, figisu zaanza mapema, ngoma aibiwa, sio aibiwa, vifaa vyake vimeibwa. Aya, Raia Mwema linaandika tutacheza World Cup mwaka 2016 mwe. Ndivyo lilivyoandika ile gazeti. Wazanzibari ngangari waliotikisa tawala Afrika Mashariki. Nimeipenda hii, tutacheza World Cup mwaka 2016 mwe.